Mabaki ya makombora ya jeshi la Irani yaliyopatikana katika maeneo mbalimbali ya Israel yamefungua ukurasa mpya wa ufahamu kuhusu hatari ya makombora hayo ya ballistic na cruise. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari aliwaonyesha waandishi wa habari mabaki ya tenki la mafuta la kombora la ballistic likiwa na urefu wa mita 11 sawa na futi 36. Mabaki ya kombora hilo yanaonekana kwa mfano wa pipa, yalidondoka katika bahari ya chumvi maarufu kama Dead Sea baada ya kudunguliwa na mfumo wa ulinzi wa masafa marefu wa Israel unaojulikana kama Arrow Air Defense System. Wachambuzi wa jeshi la ulinzi la Israel IDF pamoja na wale kutoka katika mashirika huru ya kijasusi wanasema kombora hilo linaweza kuwa aina ya Imad. Msemaji huyo wa jeshi la Israel anasema mabaki ya tenki hilo la mafuta lenye urefu wa mita 11 ni sehemu tu ya kombora zima ambalo huwa na kichwa kinachoripuka na injini inaloliendesha, na likiwa kamili kabla ya kurushwa linakadiriwa kuwa na urefu wa mita 15.5 na uzito wa kilo 500 sawa na nusu tani. Israel inaamini kuwa kombora hilo ni asilimia 70 ya kombora halisi na kwamba lilisafiri zaidi ya kilomita 1500 kutoka Irani kwa muda wa dakika 12 kwa mwendo kasi wa kilomita 7500 kwa saa. Makombora ya ballistic ya Irani aina ya Imadi yametengenezwa Irani na kufanyiwa majaribio ya kwanza mwaka 2015 na yalipewa jina hilo kwa kumbukumbu ya aliyekuwa naibu kamanda wa kundi la Hezbollah la nchini Lebanon, Imad Mughniyeh, aliyeuawa mwaka 2008. Vyombo vya habari vya Irani vimeeleza kuwa makombora ya ballistic yaliyoishambulia Israeli ni aina ya Khorramshahr, Sejjil, Ghadr, Imadi pamoja na makombora ya cruise ya Paveh na hypersonic Fatah. Hata hivyo, kamanda wa vikosi vya jeshi la anga la Irani Amir Ali Hajizadeh amesikika akisema jeshi lake lilishambulia Israeli kwa makombora ya teknolojia ya zamani. Mimi ni Paul Christian Kagenzi wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.